Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Naomba pia nianze kumpongeza sana dada yangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu na Dr. Ndugulile na timu nzima, timu afya, wanafanya kazi nzuri sana. Mi nawaomba tu please remain composed, mbakie kuwa calm lakini bila kuwa complacent. Mnafanya kazi nzuri sana chini ya uongozi makini wa rais wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye amekuwa anatoa taarifa rasmi za serikali juu ya jambo hili, lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambao wanashirikiana vizuri sana katika kutuongoza kukabiliana na jambo hili. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba kazi ya kukabiliana na corona ni kipaumbele cha juu kabisa cha dharura cha serikali ya awamu ya tano. Hakuna serikali makini ambayo inaweza ikapuuza watu wake, nguvu kazi ya taifa kufa. Ndio maana tunalipa umuhimu mkubwa sana jambo hili. Ninachowaomba tu wenzetu wote humu ndani, pande zote tu, tuwe wamoja katika kukabiliana na janga hili. Hii ni vita ya pamoja. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Spika, mimi naomba nijikite kwenye jambo moja tu la hili linalosemwa sana kuhusu mikakati ya serikali kukabiliana na corona. Nirudie tena kusema kwamba serikali iliunda timu ya kitaalamu ambayo inalichambua jambo hili kwa umakini. Tunahitaji umakini. Hatuwezi kuja na mkakati ambao umejengwa juu ya takwimu na taarifa ambazo ni za wasiwasi. Hilo haliwezekani. Sasa kwanza kabisa, kipaumbele chetu cha kwanza ni kukinga watoa huduma za afya, lakini pia wananchi wetu. Na tumefanya nini? Tumefanya mambo mengi, lakini niseme kwamba kwanza, katika kipindi cha mwezi Machi mpaka Septemba mwaka huu, makadirio ya awali ni kwamba tunahitaji takriban shilingi bilioni 382.5 kwa ajili ya kukabiliana na corona, kwa maana ya kukinga watu wetu, lakini pia kukinga wahudumu wetu wa afya. Na mpaka sasa ninapozungumza tumekwisha kutoa kutoka hazina bilioni 15.49 kwa ajili hiyo peke yake, zikijumuisha shilingi nusu bilioni ambazo zilipelekwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hapa tunakimbilia zaidi kugharamia upatikanaji wa mahitaji ya msingi ambayo ni pamoja na vifaa vya kujikinga, PPEs hizi zaidi ya karibu 90,000, lakini pia kuwakinga watoa huduma wetu wa afya, lakini pia dawa, vifaa tiba, vitendanishi na kadhalika, lakini pia kuongeza vitanda, kuongeza ventilators, mashine za kupumulia, magari ya kubembea wagonjwa, yakiwemo yale ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyagawa jana kwa baadhi ya waheshimiwa wabunge, lakini pia kwa ajili ya kuimarisha zile kambi ambazo tunazo. Na yote haya yanalenga kuongeza nguvu katika kuwakinga wataalamu wa afya, lakini pia kuwakinga Watanzania. Mheshimiwa Spika, niseme pia kwamba tarehe 16 Aprili Mheshimiwa Waziri wa Afya alileta orodha ya nyongeza kuomba visamehewe kodi vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kujikinga au kupambana na corona, takriban vifaa 15. Naomba nitumie nafasi hii kutoa taarifa kwamba tulishatoa ridhaa na vifaa vyote hivi sasa vitaingia bila kulipiwa ushuru wa forodha, VAT, lakini tumeweka masharti kidogo ili kuhakikisha kwamba msamaha huo hauwi abuse. Mheshimiwa Spika, lakini niseme pia kwamba tumefanya kazi sasa ya kuchambua mafungu mbalimbali ambayo matumizi yake yanaweza kuahirishwa ili kuelekeza hizo fedha kwenye matumizi ya dharura. Lakini pia tumeongeza kasi ya kulipa malimbikizo ya madai kwa watoa huduma, wakandarasi na watumishi katika kipindi hiki ili tuweze kuhakikisha kwamba watu wetu Tunafungulia zile fedha ambazo zilikuwa zimekwama njiani. Lakini sio hivyo tu, tumeendelea kuhimiza michango ya sekta binafsi ya ndani na nje ya nchi ili wachangie kwenye mfuko wa maafa. Na wote mnajua, kwa mfano tarehe 23 mwezi wa 4 serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu ilikuwa imepokea bilioni 1.945 ambavyo vilielekezwa kwa ajili ya vifaa vya kujikinga. Lakini pia tunaendelea, mnajua kwamba michango hii inapunguza mzigo kwenye bajeti ya serikali. Lakini tumeomba pia fedha kutoka IMF, kutoka kwenye ile Rapid Credit Facility ambayo ina riba sifuri, lakini pia masharti yake ni nafuu, maturity ya miaka 10, na tunatarajia kwamba watatujibu hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, leo kabla sijaje hapa nimepokea barua pia kutoka Benki ya Dunia ambayo inatoa maelekezo sasa namna ambavyo nchi yetu inaweza ikafaidika na ile initiative ya G20 ambayo wanapendekeza kwamba wanaweza wakasuspend malipo ya madeni na interest kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka tarehe 31 Disemba mwaka huu. Kwa hiyo yote haya tunayafuatilia. Mheshimiwa Spika, labda niseme pia kwamba tunafanya jitihada kubwa, ile timu yetu ya kitaalamu inafuatilia na kuchambua taarifa za kila sekta kwa maana ya athari ni nini na nini kifanyike ili tuweze kukabiliana vilivyo na corona. Mheshimiwa Spika, hizi za kisekta zinahitaji maamuzi bado ya jumla ya ndani ya serikali, kwa hiyo siwezi kuzisema, lakini nitoe tu mfano. Kwa mfano, yako maeneo ambayo tutaahirisha baadhi ya matumizi ambayo yamepangwa katika bajeti hii ya serikali. Lakini vile vile ipo miradi ya maendeleo hususan ile ambayo haijaanza kabisa ambayo tunapendekeza kwamba nayo itaahirishwa. Lakini pia nimeshaeleza juu ya kutoa unafuu wa kikodi na hususan kwa ajili ya kuokoa biashara ambazo zitaathirika, lakini pia masuala ya kurefusha muda wa marejesho ya mikopo, yani loan restructuring na kadhalika. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania kupitia bunge hili kwamba serikali inakamilisha sasa ule mkakati mahususi na utaupitisha karibuni kwenye ngazi za maamuzi serikalini. Muwe na comfort kwamba serikali inajali watu wake na iko makini kwa jambo ambalo ni very serious kama hili la kuokoa nguvu kazi ya taifa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi, naunga mkono hoja.